Lakini wewe leo uko hai, una nafasi, upo kazini kwako. Yesu Kristo ametutuma tuje tukwambie wewe habari za wokovu. Hii ni neema, kusikia habari za Yesu ni neema. Usidharau kijana, usidharau baba, usidharau dada. Kusikia habari za Yesu Kristo ni neema. Kuna watu hapa magerezani, ukienda hapo juu unakuta kuna makaburi, watu wamekufa. Wengine wamekufa wakiwa ni vijana tu, wengine wamekufa ni wazee. Kusikia habari za Yesu ni neema. Unapopata nafasi, mtu anakufuata hapo ulipo, anakwambia habari za Yesu, ujue ni neema. Ujue ni neema. Ile siku ya hukumu Yesu Kristo atasema, nilimtuma mtu fulani mahali pale ulipokuwa umekaa, ukamsikia akisema habari zangu, uliamua nini? Ulifanya nini? Kwa hiyo ndugu yangu, unasikia hii habari ya kwamba Yesu Kristo ni wa Nazareti anakutafuta, ni habari ya kweli kabisa. Tunaweza tusijue maisha yako, tunaweza tusijue kabisa unakokaa, lakini Yesu Kristo ana uwezo wa kutupa neno ambalo lina uwezo wa kugusa maisha yako. Usidharau muda ambao tunahubiri, ukadharau, ukapuuzia, ukatudhihaki, ukasema wale wanaongea nini. Lakini nikwambie ya kwamba hizi habari tunazozizungumza ni habari za thamani sana. Ipo siku utasimama mbele za Mungu. Utakuwa mbali na marafiki ulionao, utakuwa mbali na wazazi wako, utakuwa mbali na biashara ulionayo, utakuwa mbali na kila mtu ambaye unafikiri utakuwa naye. Lakini ile siku ya hukumu utakuwa wewe peke yako, marafiki zako hawatakuwepo, utakuwa wewe na Mungu wako. Nisikie mtu unayenisikia wakati huu. Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba maeneo mawili. Alimuumba huu mwili unaoonekana, afu alimuumba roho iliyoko ndani yake. Nisikie, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 2, Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Mavumbi ni huu mwili ambao unaniona nao. Huu mwili unaoniona nao ni mavumbi. Ni mavumbi huu mwili. Lakini Biblia inasema Mungu akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Nikwambie, iko pumzi ya Mungu ndani yako. Hiyo pumzi ndio roho yako. Hiyo roho yako itasimama mbele za Mungu siku moja. Huu mwili ambao ni mavumbi utazikwa, utazikwa na kuoza. Nikwambie wewe dada ambaye unajiona ni mzuri ukijiangalia kwenye kioo, wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi. Nenda pale juu pale makaburini, wote wameoza. Walikuwa ni wazuri sana, lakini leo wameoza kwa sababu huu mwili ni mavumbi. Ndani yako umebeba roho. Hiyo roho ndio itakayorudi kwa Mungu. Utarudi siku moja kwa Mungu kutoa hesabu. Utarudi siku moja kutoa hesabu mbele za Mungu. Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 14, siku za mwanadamu ni chache, ni chache. Unaweza ukawa hai mwaka huu, lakini mwakani hujui utakuwa wapi. Ukienda pale makaburini unakuta watu wamekufa 2000, wengine wamekufa 2020 na 2015, wengine wamekufa 2020, wengine wamekufa 2023, lakini wewe upo hai leo. Uko hai leo, hujampa Mungu chochote. Nikwambie mwanadamu unayenisikia, kusikia injili ni nafasi. Kusikia habari za Yesu Kristo ni nafasi. Haya maisha tunayoishi yanapita. Haya maisha yanapita. Mimi leo hadi nawahubiria nyie, maisha haya yanapita na mimi nitapita. Lakini mwisho wangu utakuwa wapi? Watu wote walipo makaburini wameacha nyumba zao, wameacha wake zao, wameacha marafiki zao, wapo makaburini peke yao. Unaweza kuwa na marafiki wengi leo wanakuzunguka, unaweza kuwa unafanya vitu vingi. Nikwambie, ipo siku utakuwa peke yako na utasimama mbele ya lango la mbinguni, utapokea hukumu ya maisha yako. Ulipokuwa duniani ulikuwa unafanya nini? Ulipokuwa duniani, hiyo miaka aliyokupa Mungu uliitumia kufanya nini? Najua wengi hapa ni wafanyabiashara, mpo mnafanya biashara, lakini niwaambieni, hizo biashara mtatoa hesabu mbele za Mungu. Kuna watu kwenye biashara zenu hayapo mapenzi ya Mungu kwenye hizo biashara mnazofanya. Wengine mnauza pombe, wengine ni wanawake mnajiuza, wengine mnauza sigara. Lakini niwaambieni, ipo siku mtasimama mbele ya Mungu. Ipo siku mtasimama mbele ya Mungu. Haya maisha haya mliopewa haya Ipo siku ya kutoa hesabu, lakini Yesu Kristo huwa anatoa nafasi, huwa anatoa nafasi kwa kila mwanadamu. Biblia inasema sharti injili ihubiriwe ulimwengu wote. Nikwambie, tupo tunatimiza maandiko. Biblia inasema sharti injili ihubiriwe ulimwengu wote. Wewe mama, wewe baba, usije ukasema sikusikia injili. Usije ukasema sikusikia injili. Wewe unapopata nafasi ya kunisikia tu leo, ujue ya kwamba maandiko yametimizwa. Hii injili unaoisikia hii ni injili ambayo Bwana Yesu anakutafuta moyo wako. Ukiwa hai leo ukasema Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu ana uwezo wa kukusamehe. Lakini ukifa ukafukiwa udongo, hakuna msamaha. Msamaha ni ukiwa hai. Leo unaweza ukawa unavuta sigara, leo unaweza ukawa ni mzinzi, ni kahaba, unaweza ukawa unatumia pombe, ni mlevi. Ukirudi kwa Yesu ukasema nisamehe, Yesu ana uwezo wa kukusamehe. Lakini ukifa ukafukiwa kwenye udongo, msamaha wako unakuwa umeishia hapo. Nisikie ndugu yangu na nisikia leo, Yesu ana haja na moyo wako. Yesu amenituma kwako leo ya kwamba nikwambie anakupenda sana, anakuhitaji, anakuhitaji sana. Ndio maana ametutuma mimi na wewe leo tukwambie habari za Yesu. Unaweza ukasema nimezisikia hizi habari sana, lakini nikwambie Yesu anatoa nafasi. Yamkini hii ni nafasi yako ya mwisho. Baada ya kusikia hii injili hautaisikia tena, mwisho wako utakuwa ndio huu. Lakini Yesu Kristo ametupa nafasi tuje tukwambie kwamba ugeuke. Haujui kesho yako dada, haujui kesho yako mama. Uko hai leo kwa neema, na hiyo neema usiitupe, hiyo neema usiidharau. Usiangalie uzuri wako ukasema mimi ni mzuri, wewe unaniambia nini? Nikwambie, huu mwili ni udongo, huu mwili unaoza. Kama uamini, nenda pale makaburini, wamezikwa warembo kama wewe, lakini Yesu Kristo ana haja na mwili wako, kwa sababu Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ana haja na wewe. Yesu Kristo ana haja na wewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 30, nitanukuu. Biblia inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, bali sasa anaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Nitalirudia ili andiko. Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, bali sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Ninachoweza kukwambia mama yangu, Yesu ameniagiza nikwambia kwamba utubu. Ninaposema kwa habari ya kutubu, naongelea kwa habari ya kubadilika. Maisha yako yana haja ya kubadilika. Hiyo mitindo ya maisha ambayo unaishi mwisho wake ni mbaya. Hiyo mitindo ya maisha ambayo unaishi mwisho wake ni kusaga meno. Lakini Yesu amenituma nikwambia kwamba utubu. Yesu ana uwezo wa kukusamehe. Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako unayoyaishi. Yesu hamchoki mwanadamu. Alipokufa msalabani, aliachilia damu yake inamtakasa mwanadamu na kila dhambi. Nikwambie, hizo dhambi unazozifanya, Yesu ana uwezo wa kuzitakasa. Yesu ana uwezo wa kukusamehe. Anachokitafuta ni moyo wako. Je, moyo wako unasikia? Je, moyo wako unajali? Je, moyo wako unageuka au una moyo wa jiwe? Ninakuomba mama, ninakuomba baba, uwe na moyo wa nyama kusikia habari za Yesu. Uwe na moyo wa nyama. Hii ni nafasi ya pekee. Hii ni nafasi ya pekee sana. Hauijui kesho yako. Yamkini upo kwenye biashara yako, haumtegemei Mungu, unashinda kwa waganga, unaweka vitu vya uchawi kwenye biashara yako. Ni kweli unaweza kuwa umefanikiwa, lakini Yesu anajua maisha yako.
Shetani hana shukrani baba, nikwambie. Shetani hana shukrani. Unaweza kuwa kwenye biashara yako unayofanya, umeweka ni msukule, yamkini unavaa pete za uchawi, umeenda mbali kabisa na Mungu, lakini Yesu Kristo ana uwezo wa kukubariki, ana uwezo wa kukubadilisha maisha yako. Ni wewe tu kugeuka, kuacha hayo mambo ya ndumba na ndagu. Yesu Kristo ana uwezo wa kukuinua. Ukifa katika hiyo hali, mwisho wako utakuwa ni mbaya sana. Wako wafanyabiashara wengi waliotegemea waganga na wachawi, lakini mwisho wao ni mbaya. Waliua watoto wao, waliharibu familia zao, lakini yale mafanikio hawayafurahii, kwa sababu Biblia inasema hapana amani kwa wabaya. Huwezi kuwa na amani kwa kufanya mabaya. Huwezi kuwa na amani kwa kumtegemea shetani. Ni heri ukawa unapata 1000 unamtegemea Mungu. Ni heri ukawa unapata 2000 unamtegemea Yesu Kristo, kuliko ukawa na mamilioni huna amani. Huna amani kabisa. Huna amani na maisha yako. Hata hizo mali ambazo umezipata haujui utamwachia nani. Lakini Yesu ana uwezo wa kukupa mwanzo mpya. Ana uwezo wa kukusaidia akakubariki. Yesu anaweza kukubariki. Anachokitafuta ni moyo wako. Alimwambia Adamu kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, Adamu uko wapi? Alimwambia Adamu uko wapi? Nami leo nakuita wewe mama unanisikia, wewe baba unanisikia, Yesu anauliza uko wapi?